Ya karibu tuweze kuhabarishana, na kabla ya yote tu niweze kukumbusha kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu kwa ukaribu zaidi. Na hii leo tunayo habari hii ambayo inahusu moja kwa moja klabu ya Yanga. Na baada tu ya klabu hiyo kupigwa rungu la kufanya usajili wa kimataifa na shirikisho la mpira duniani yani FIFA, klabu ya Yanga lakini pia ikapigwa rungu jingine na shirikisho la mpira Tanzania TFF kwa kufanya usajili wa ndani. Klabu ya Yanga imekuwa katika hatari nyingine ya kupata lungu jingine ambalo linaweza kuwa katika namna tofauti tofauti. Inaelezwa tu ni kwamba sababu kubwa ambayo ilifanya klabu ya Yanga kupata zuio hilo la kufanya usajili ni kwamba kulikuwa na makosa ambayo yalifanyika katika usajili wa mchezaji fulani ambaye jina lake liliwekwa katika mabano katika taarifa zote ambazo zimetangazwa. Kwa maana mchezaji huyo alikuwa na taarifa za kiusajili zilizopo katika klabu ya Yanga ambazo inaaminika hazikukamilika ama ni za kugushi, unaweza ukasema feki. Taarifa hizo hazikuwa zikimweka mchezaji huyo kuwa mali halali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo klabu ya Yanga imepigwa marungu hayo na kumzuia mchezaji huyo kuendelea kukitumikia klabu hicho. Lakini baada ya haya yote, klabu ya Yanga kama ni kweli imemchezesha mchezaji huyo ambaye hakuwa na kibali sahihi cha kuwa mchezaji halali wa klabu hiyo, imemchezesha katika mechi tofauti tofauti ambazo klabu ya Yanga imepata matokeo, ikiwemo mechi za kimataifa, mechi za ligi kuu pamoja na mashindano mengine ikiwemo le kombe la CRDB, hapo awali kombe la Azam Federation Cup, ambao unaweza ukasema kombe la FA. Mchezaji huyo kama ameshiriki, lakini pia ameshiriki katika mashindano yote ya ligi kuu kuisaidia klabu ya Yanga kukusanya pointi ambazo hadi hivi sasa ni vinara wa ligi hiyo wakiongoza NBC Premier League. Hivyo basi kama klabu ya Yanga imemchezesha mchezaji ambaye hana vigezo vya kuwa mchezaji wa klabu hiyo katika mechi hizo, je, iwapo sheria itafata mkondo, klabu ya Yanga inaweza kuwa hatarini kuingia katika rungu la kupokwa alama ama maamuzi mengine yoyote ambayo yatatokea. Lakini hapa kuna walakini, klabu ya Yanga inaweza kuingia katika maamuzi yoyote kufuatia kuchezeshwa kwa mchezaji ambaye hajakidhi vigezo. Lakini pia unaweza ukafuatilia, je, ni mchezaji gani huyo ambaye amesajiliwa kimakosa na kukitumikia klabu cha Yanga. Unaweza ukafuatilia kwa karibu taarifa baada ya kutoka. Wapo wachezaji ambao walikuwa wakitumikia klabu cha Yanga vizuri kwa ubora wa hali ya juu, lakini hivi sasa unaweza ukaona hawapo tena katika kikosi hicho na wapo katika benchi hilo, ama mwingine anaweza akakosekana kabisa katika benchi hilo. Mmoja katika wachezaji hao ni Zouzoua Pacome, profesa huyu ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu awapo na kikosi hicho, lakini ilitajwa kwamba mchezaji huyo amepata majeruhi. Majeruhi hayo yamekuwa yakichukua muda mrefu, huku wachezaji wengine ambao walikuwa wakiingia katika majeruhi hayo wakiwa pia wameshapona na kurudi katika kikosi, lakini imekuwa tofauti kwa Pacome. Hivyo basi taarifa hizi unaweza ukachakata na kuweza kuona kwamba huenda ni moja kwa moja mchezaji ambaye anahusishwa na taarifa hizi ni Pacome Zouzoua ambaye amekuwa akikitumikia klabu cha Yanga kwa mafanikio makubwa katika mechi tofauti tofauti, klabu bingwa na mashindano mengine ikiwemo kombe la ligi kuu Tanzania NBC. Hivyo basi iwapo Yanga wataingia katika sheria ama shirikisho la mpira litaingia katika vitabu vya sheria, Klabu ya Yanga inaweza kuingia katika mtego mbaya wa kupokwa alama na kupungukiwa na zile ambazo zinawaweka katika msimamo wa ligi wakiwa juu. Endelea kufuatilia, tutakujuza zaidi taarifa tutakazozipata kuhusiana na sakata hili.